Tuligusia imamu na maamuma wakiwa ndani ya msikiti na tukaeleza msikiti ni kitu gani, lakini na tukazungumza kwamba moja katika sharti za swala ya Ijumaa ni kuswaliwa msikitini. Haimaanishi anayeswali nje ya msikiti haitofaa Ijumaa. Lau watu wote wataswali nje ya msikiti wakauacha msikiti, Ijumaa mpaka iye ndani ya msikiti. Lakini sasa kuna watu msikitini, msikiti hautoshi, wakaswali nje. Hata wakiwa walioko nje ni wengi kushinda walioko ndani, haidhuru, kwa sababu wale wa nje wafuata walioko ndani. Kwa hiyo hii ni muhimu ifahamike. Sasa wanapokuwa imamu na maamuma wako ndani ya msikiti, inashartiza iwe maamuma ataweza kumfikia imamu. Yaani wewe faradhia pale unaposwali, lau kaambiwa nenda aliyopo imamu, unaweza kwenda? Lakini shati nende kiubavu ubavu, sawa. Lakini mpaka nipige kona, sawa. Muhimu ni msikitini. Kivipi? Mfano, misikiti mingine ina minara, misikiti mingine wewe waswali juu ya mnara, utaweza kushuka bila kwenda round? Labda kwa lift, lakini mara nyingi ngazi, na zile ngazi zazunguka zunguka. Sasa wewe waweza kufika kwa imamu, lakini mpaka uzunguke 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 uzunguke, haina neno, maadamu ule mnara uko ndani ya msikiti. Hakikisha wewe ule mnara umejengwa ndani ya msikiti. Jamanini, jana nimezungumza kwa uzuri sana. Kuna sehemu yawekwa ni ya msikiti, lakini si msikiti, ni ya msikiti. Hapa ni sehemu kutajengwa ngazi, hapa ni sehemu kutajengwa choo, lakini hiyo sehemu si msikiti, imewekewa tu msikiti hiyo sehemu, lakini hiyo sehemu siyo msikiti. Kwa hiyo hakikisha wewe pale unaposwali kuanzia mwanzo ni msikiti. Haya masala tumeyafahamu na ni mapesi sana ya kuswali imamu na maamuma ndani ya msikiti. Sharti yake ni moja tu, wewe pale unaposimama iwe yawezekana wewe kumfikia nani? Sehemu aliyoko imamu, ikiwa nyote mko ndani ya msikiti. Sasa ikiwa sasa mmoja yuko nje, mmoja yuko ndani, faradhi ya vovote, imamu uko ndani, maamuma uko nje, maamuma uko nje, imamu uko ndani, sawa. Ikiwa namna hii, baada ya sharti hii ya kuweza kumfikia, kuna na sharti tatu lazima uongezee. Sharti ya kwanza asema alla yakuna hunaka hailun yamnau ruya. Kwanza ukiwa nje, iwe hakuna kitu kitakukataza wewe kumuona imamu au kumuona anayemuona imamu. Saa ingine mimi simuoni imamu, lakini mimi namuona anayemuona imamu. Hii sharti ya kwanza. Sharti ya pili, umeona, na hapa hakusema kumsikia ha. Lazima nimuone imamu au nimuone anayemuona. Maana mimi nimesimama nje ya msikiti lakini sijui, simuoni imamu. Nakuwa nasikia spika, pengine ni kijana utezea spika. Ima nimuone imamu au nimuone anayemuona imamu. Tumefahamu vizuri hiyo. Sharti ya pili, pia uweze kumfikia imamu, lakini hapa hairuhusiwi kuinzuirarin wa naitafin, kona kona, kuzunguka kona kona hairuhusiwi. Lazima iwe ni mahala straight au kurudi nyuma. Unajua msikitini saa ingine sisi kwa kwenye msikiti na ile msikiti ina partition. Kwenye partition tujalie kama hapa nje, hapa nje tujalie ni msikiti, lakini si msikiti. Mimi nakupa ni mfano tu. Mtu akasimama mbele ya huu mlango nje pale, mbele ya huu mlango, akitaka kuja kwa imamu, mwanzo lazima afanye nini? Apige reverse. Sijui umenifahamu? Mtu amesimama nje ya huu mlango, huu mlango huu unaoonyesha kidole, amesimama mbele ya huu mlango, afaa kunifuata? Hafai?
Kama ni msikiti afaa, kama pale nje ni msikiti afaa, kwa sababu hata ukipiga reverse haina neno, wafaa kurudi nyuma. Lakini kama si msikiti haifai, kwa sababu ni lazima umfikie imamu bisairi almu'tadi, kwa mwendo uliozoeleka. Mwanadamu amezoeleka kwenda kinyume nyume, kwenda kinyume ni kazi ya ngisi na dome. Mwanadamu tabia yake iwenda mbele. Au mwanadamu pia haikuzoeleka ende kiubavu ubavu namna hii. Mwanadamu amezoeleka kwenda straight. Sasa ikiwa pale nje amesimama kwenye huu mbele ya huu mlango, hawezi kunifikia mimi mpaka arudi reverse. Sasa ikiwa ni msikiti haina neno kurudi reverse. Ikiwa si msikiti, anayeswali pale hapati jamaa. Umenifahamu? Wale wote watakao kuswali mbele ya huu mlango, sijui mimi Ijumaa wanaswali pale, wataka wakatazwe, waambiwe haswa, jamanini, muandike, haifai kuswali sehemu hii. Yani chukua hii swafu ya hii ya kwanza yote, haifai mtu kusimama pale nje, haifai, hapati jamaa. Na kama swala ya Ijumaa hatopata juma, kwa sababu hawezi kumfikia. Lakini ingekuwa ni msikiti pale nje, jamani, pale nje si msikiti, fahamuni, pale nje si msikiti. Lao mtu akashikwa na mikojo pale akasimama pale pa kutawadhia akakojoa gurr, tutamwambia tumekojoa sehemu ya kutawadha, lakini ana madhambi. Lakini lao akakojoa hapa, we he, he, madhambi. Umenifahamu ha? Sasa ikiwa ni nje, ni lazima aweze kumfikia imamu bisairi almu'tadi, kwa mwendo ambao umezoeleka. Mwanadamu hakuzoeleka atembee kinyume nyume. Sharti ya tatu, alla yazida ma bainahuma ala 300 dhira'in, baina ya imamu na maamuma kufaa kumfuata kusizidi zaidi ya dhiraa 300. Ya ina maana hakuna mtu msikitini, sikiti hilo, wajua maana sikiti hilo, msikiti mrefu. Imamu maamuma aweza kuswali popote, lakini zisizidi dhiraa 300 baina imamu na maamuma. Ikizidi haisihi kumfuata, lau ukamfuata swala yako itabatilika. Baina ya maamuma na nani? Au baina ya maamuma na safu ya mwisho. Wajua kila safu iliyoko mbele yako ni kama mnasaba wa imamu aliyoko mbele yako. Umeona, yatakiwa baina imamu na maamuma dhiraa 3.5. Imamu na maamuma dhiraa 3.5, na maamuma na maamuma dhiraa 3.5. Lau safu ya kwanza, safu ya pili hakuna yoyote, watu wakasimama safu ya ngapi? Ya tatu. Ni karaha mufawita li fadilati aljamaa. Wale wa safu ya tatu, madamu safu ya pili iko wazi empty, hawapati fadhila za jamaa. Haitakiwi baina ya imamu na maamuma zaidi ya dhiraa 3.5. Kwa hiyo wakati ikiwa ni nje ya msikiti, baina ya imamu na maamuma kusizidi dhiraa 300. Ikizidi swala haiswihi ya ule maamuma. Hafai kumfuata imamu ambaye imamu uko huko tokomeoni, wewe uko huko tokomeoni. Lakini ni msikitini, haina neno, swala itasihi. Vitu viwili tofauti, kuna swala kusihi na kuna kupata thawabu za jamaa. Swala itasihi lakini hupati thawabu za jamaa. Ama la, muko nje ya msikiti zaidi ya dhiraa 300, hata swala haisihi kumfuata, kwa sababu haifai kumfuata mtu ambaye kwamba wewe hufai kumfuata. Haifai. Ni kama kumfuata maamuma ukasema, huyu shekhe rafiki yangu bwana, mimi simfuati yule imamu, mimi nitamfuata huyu huyu shekhe, hata kama yeye maamuma mimi nitamfuata. Swala itasihi, sababu haifai kumfuata anayefuata. Tumefahamu hapa? Haifai. Au useme kama sisi tulioko hapa msikitini, useme mimi nampenda mamangu, mama swalisha wewe. Wataka kumpa mama heshima, Itaswihi swala? Kwa sababu mwanamume hafai kuswali nyuma ya nani? Hata kama ni mtoto mdogo haifai. Sasa heshima kitu kando, lakini hili ni dini. Kuna namna haifai kufuata. Wewe hufai, au umfuate rafiki yako sana, babako, lakini ni bubu. Baba, baba, baba. Sema mimi nitamfuata baba leo. Haifai. Kwa hiyo ile swala aslan haitosihi kwa sababu wewe wamfuata mtu ambaye kwamba haifai kumfuata. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.